It's empty words, and empty words don't solve war.
Karibu sana mtazamaji wa Zone Media kwa mara nyingine tena, natumaini hujambo kabisa. Mimi naitwa Victor Moshi. Tumekuwa tukijuzana yote ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa, na sasa tunaelekea huko nchini Marekani ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ametumia jukwaa la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA kuzungumzia kwa ukali swala la Palestina, akionya mataifa yanayokimbilia kutambua taifa hilo pasipo kufikia makubaliano ya amani na Israel. Trump alisisitiza kuwa hatua hiyo si tu kwamba haitasaidia kutatua mzozo wa Mashariki ya Kati, bali ni sawa na kuwazawadia Hamas, kundi la kijeshi la kisiasa ambalo Marekani inaliorodhesha kama shirika la kigaidi. Katika hotuba yake iliyodumu kwa zaidi ya dakika 40, Trump aliweka bayana msimamo wake kwamba suluhu ya kweli katika mzozo wa Israel na Palestina haiwezi kupatikana kwa kutangazwa kwa upande mmoja, bali kwa mazungumzo ya moja kwa moja yanayojumuisha pande zote mbili, yaani Palestina pamoja na Israel. Trump alisema kuwa nchi zinazojitokeza kutangaza utambuzi wa Palestina bila makubaliano ya pamoja zinafanya kosa kubwa la kidiplomasia, na akatahadharisha kwamba msimamo huo unaweza kuimarisha nafasi ya Hamas katika eneo hilo. Na nukuu maneno ya Trump kwenye hotuba yake. Alisema kwamba tunatambua serikali ya Palestina katika mazingira ya sasa ni sawasawa na kutoa zawadi kwa Hamas. Ni jambo la kushangaza kabisa baada ya mashambulizi ya kigaidi waliofanya, alisema Trump, akipigiwa makofi na baadhi ya wafuasi wake waliokuwa kwenye ukumbi, huku wengine wakibaki kimya. Kwenye hilo hilo, Trump katika hotuba yake kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA, Trump alitoa wito wa kusitisha mapigano Gaza, ambapo Trump pia alizungumzia moja kwa moja hali ya kibinadamu inayoendelea katika ukanda wa Gaza, akisema kuwa mapigano lazima yakome mara moja. Hata hivyo, alifafanua kuwa usitishaji huo wa mapigano hauwezi kuwa wa upande mmoja, bali unapaswa kuambatana na hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba Hamas haina nafasi ya kuendelea kutumia vita kama kisingizio cha kisiasa. Kwa mujibu wa Trump, amani ya kweli itapatikana tu pale ambapo mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas wataachiliwa huru. Alisisitiza kuwa sharti hilo ni la lazima kwa mazungumzo yoyote ya baadaye ya kidiplomasia, na nukuu, hakutakuwa na amani ya kweli Gaza mpaka kila mateka arejeshwe hai au marehemu. Familia zao zinastahili kufahamu ukweli na dunia inastahili kuona haki ikitendeka, aliongeza Trump. Kauli hizo zinakuja wakati baadhi ya washirika wa Marekani barani Ulaya na Amerika Kusini wameanza kuchukua hatua za kutambua rasmi Palestina kama taifa huru, jambo ambalo limepokelewa kwa hisia mseto kimataifa. Mataifa hayo yamekuwa yakisema kuwa ni hatua ya kuharakisha mchakato wa amani, lakini kwa upande wake Trump ameonya kuwa matokeo yake ni kuimarisha msimamo wa Hamas na kudhoofisha nafasi ya Israel mezani. Kwa kuzungumzia swala la Palestina kwa uwazi na msisitizo, Trump ameashiria kwamba utawala wake hauko tayari kurudi kwenye sera za utambuzi wa upendeleo ambazo zimekuwa zikionekana kwenye baadhi ya jumuiya za kimataifa. Badala yake, amejitokeza kwa kauli kwamba Marekani haitakubali suluhu yoyote isiyo na dhamira ya kweli ya kuondoa mashambulizi ya kigaidi na kuhakikisha usalama wa Israel. Hotuba ya Trump pia imetafsiriwa na wachambuzi kama jaribio la kuweka shinikizo jipya kwa pande zote mbili, yani Israel pamoja na Palestina. Lakini zaidi ya jumuiya ya kimataifa ambayo inazidi kutofautiana kuhusu namna ya kushughulikia mzozo huo, kwa baadhi ya wachambuzi kauli zake ni mwendelezo wa msimamo wake wa kutilia mkazo kwamba maslahi ya usalama kwanza, kisha mazungumzo ya kisiasa yafuate hapo baadaye. Lakini kwa upande mwingine, wapinzani wake wanasema kwamba msimamo wake huo unaweza kuonekana kama kuzuia jitihada za kidiplomasia na hivyo kuongeza mgawanyiko badala ya kupunguza. Hata hivyo, kwa Trump hoja kuu imebaki kuwa hakuna utambuzi wa Palestina bila masharti ya amani ya kweli na hakuna amani ya kweli bila Hamas kuachia mateka wote. Trump ameenda very direct kwenye hotuba yake ambayo ameizungumza siku hii ya leo kwenye upande wa swala la Palestina. Of course, Trump amezungumza mambo mengi sana kwa sababu hotuba imechukua dakika takribani 40. Ni nyingi sana kwenye hotuba.
hususan kwa Rais Donald Trump, rais wa Marekani, ambaye kwenye hotuba yake hiyo amezungumza vitu vingi sana. Hapa mtazamaji, nimekunyumbulia kwenye upande wa swala la Palestina ambalo kwa sasa hivi limeshika vichwa vingi vya habari duniani. Hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa imeibua mjadala mkali kuhusu mustakabali wa mgogoro wa Mashariki ya Kati. Kauli zake kwamba utambuzi wa Palestina bila makubaliano ya amani ni zawadi kwa Hamas zimechukuliwa kama ishara ya msimamo mkali wa Washington, lakini pia zimeacha maswali kuhusu nafasi ya Marekani kama mpatanishi wa amani. Kwenye upande wa hoja ya kuzawadia Hamas, Trump alionya kuwa mataifa yanayotangaza kutambua Palestina bila mchakato wa amani yanaimarisha Hamas kisiasa. Kwa nini yanaimarisha Hamas kisiasa? Kwa sababu ni kama vile wanazidi kuweza kupata nguvu na kuweza kupata kiburi labda cha kuweza kutokubali kusitishwa kwa mapigano katika harakati hizi ambazo mataifa mengi yanatamani mapigano yaweze kusitishwa. Qatar akipambana, Misri akipambana, japokuwa inasemekana kwamba Qatar amejiondoa kimya kimya, lakini bado kuna ujumbe wake ambao unaona kuna haja ya kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumzia sakata zima la kuweza kusitishwa kwa mapigano. Kwa hivi sasa mataifa mengi ya Ulaya na mengine kadhaa kutoka Amerika Kusini tayari yameanza kutambua Palestina kwa lengo la kuongeza shinikizo la kidiplomasia kwa Israel. Hatua hizo zinatafsiriwa kama njia ya kuleta usawa kwenye meza ya mazungumzo, lakini Marekani chini ya Trump inaziona kama kikwazo cha usalama. Kwa nini Trump amezungumza kwamba kutambua Palestina ni kama kuzawadia Hamas? Ni kwa sababu zifuatazo. Ili makubaliano ya kusitisha mapigano yaweze kufikiwa, inahitaji maridhiano ya pande mbili, Palestina lakini vile vile Israel. Kama mataifa ya Ulaya yanaitambua Palestina kama taifa huru, ikiwa upande wa Israel ukiongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hawatambui taifa la Palestina, ina maana hapo katikati kuna red line, mstari mwekundu unatokea, kwa sababu Netanyahu ataona mataifa ya Ulaya na mataifa mengine yameweza kusaliti, lakini ataona mataifa mengine ya Ulaya yanaangalia upande mmoja tu wa Palestina, hawaangalii upande wa Israel kwamba Hamas ni tishio kwa Israel. Na Netanyahu amekuwa akizungumza hivyo kwamba Hamas ni tishio kubwa kwa taifa la Israel na wananchi wake. Sasa Netanyahu anaweza akapata hasira ya kuendeleza mashambulizi zaidi katika taifa la Palestina kwenye ukanda wa Gaza, na mwisho wa siku kupata kiburi cha kuonekana kwamba kama nyie mnawathamini hao Hamas, kama nyie mnawathamini hao Hamas, basi wathaminini, mimi naendeleza mashambulizi. Ndio hofu ya Trump iko hapo, kwamba anatamani waridhiane kati ya Hamas huko Gaza pamoja na Israel. Kama Palestina na Israel wakakaa chini pamoja wakaridhiana, basi wataona ni kwa jinsi gani baadaye vita hivyo vitakwenda kusitishwa. Lakini kwenye kulitambua taifa la Palestina inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa yote ambayo yatafanyika hapo. Kwa hiyo Trump alikuwa very direct na alikuwa akieleza hili jambo kwa hisia kubwa, lakini akitaka mateka kuweza kuachiliwa, kwamba ikiwa Hamas wanataka vita kuweza kuisha, basi sharti ni kuachilia mateka wote 48 ambao wanawashikilia, wakae chini wazungumze na Israel. Mwisho wa siku Israel akubali vita viweze kusitishwa. Trump anatupiwa lawama nyingi sana kwamba ameshindwa kumzuia Netanyahu, ameshindwa kuongea na Israel vizuri kwamba waache kile ambacho wanakifanya katika ukanda wa Gaza. Lakini mwisho wa siku yeye kama ni baba kwenye upande wa taifa la Israel anakuja anaeleza wazi kwamba maridhiano ya kutaka vita hivi viweze kusitishwa yafanyike hivi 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 na hivi, hiki na hiki kiachwe. Amelaani kwamba mataifa ambayo yametambua Palestina yamefanya kosa kubwa kwenye upande wa kidiplomasia na inaweza kuibua mjadala mkubwa sana. Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump leo hii kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA huko New York nchini Marekani. Kuna mengi sana yatakuja, lakini nikusihi kaa karibu nasi muda wote katika chaneli yetu. Kama bado hujaweza kusubscribe, wakati ni huu uweze kusubscribe channel yetu. Mtazamaji, nikuombe lakini kulike video zetu na kusambazia wengine kwenye upande wa kushare itakuwa ni jambo la msingi sana. Lakini usisahau pia kucomment hapo chini ili utuachie maoni dhidi ya taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Moshi, asante kwa kuichagua Zone Media kila siku.